Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha na subscribe. Ni kwamba ngoma yake Harmonize pamoja na Ibraah imeweza kufikisha viewers milioni 10, viewers milioni katika mtandao wa YouTube, ambapo tunaona Chinga ameweza kushare na kusema kwamba Konde Gang 10 views on YouTube, Ibraah featuring Harmonize dharau viewers on YouTube, ambapo tunaona huyu ni jamani kwa jina la Cosmas Godfried, ambapo ameweza kushare clip ya video ikionyesha inaitwa ni counting views, ambapo tunaona ngoma hii imeweza kufikisha viewers milioni 10 katika mtandao wa YouTube. Kumbuka ngoma hii imeweza kufanya vizuri na kwa namna moja ama nyingine imeweza kumpaisha kijana wa Kimakonde Chinga Ibraah, na pia imeweza kumrudisha katika reli ambapo tunaona kwa muda mrefu ngoma hii ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Konde Gang, ambapo tunaona imeweza kumpa heshima kubwa sana. Sasa kufikisha ndani views milioni 10 ndani ya muda mfupi, naweza kusema kwamba ni mafanikio makubwa sana kwake Ibraah, kwa sababu hii ni ngoma ambayo ameshirikiana na Harmonize, yani ni mali yake pamoja na Harmonize, ambapo tunaona mule ndani tunaona ni unyama mwingi na tunaona ngoma hii kule ndani kuna Gigy Money. Sasa baada ya rekodi hiyo kubwa katika mtandao wa YouTube tunaona maoni ya mashabiki mbalimbali wameweza kujitokeza kuweza kumpongeza kijana Ibraah kufanya makubwa. Mmoja kaandika mmekosa content kwenye muziki, kesha shuka kimuziki huyo, kwamba tayari amekosa content, kwa nini amweke Gigy Money katika muziki wao. Mwingine akasema kwamba ili goma wametunga wakiwa naked nini, mbona kama ni kali sana, maanake wametunga pengine ngoma hii wakiwa hawajavaa nguo. Mwingine sema kwamba kama unaamini Konde alifunikwa huku like jamani, kama mtu unaamini ngoma hii kama imefunikwa na Ibraah naomba wagonge like. Hivi ni kweli ngoma hii alimefunikwa Konde jamani? Mmoja akasema mwaka huu Ibraah kawaka kuliko Konde, yani mwaka huu Ibraah kawaka kuliko bosi wake Harmonize. Unasema ukuje Mwanza sasa, tumemisi kusensema, au sio? Aende Mwanza Harmonize. Mwingine akasema kwamba oya umetisha kinoma noma Ibraah. Mwingine akasema let's go. Mwingine akasema anyway, akamshukuru Ibraah kwa kutoa ngoma, akatoa big up. Mwingine akaja kuweka fire. Mwingine akasema video ya driver anaruka kwenye lori. Haya, mwingine akasema kwamba Chinga tupe vitu kama hivi na bado mpaka waseme. Haya, mwingine sema hongera Konde Gang for everybody, dunia duara mwacheni aizunguke, yani dunia duara mwacheni aizunguke. Haya, baada ya hapo maoni mengine kasema ugali dagaa unaojua wewe au sio? Yani wewe unavyosema ugali dagaa unaofahamu vizuri, maana yake akimaanisha ugali dagaa ni mtamu sana, au sio? Mwingine mpe muda dogo atoboe zaidi. Maana yake ni kwamba Harmonize inabidi amwachie dogo aweze kutoboa zaidi. Mwingine akaja hapa akasema dude limeondoka. Amesema ngoma naipenda sana kuisikiliza hii. Ni bonge moja la ngoma ambayo kiukweli linanipa furaha. Huu ni shabiki mmoja akiandika hivyo. Mwingine sema Bombo Kla jeshi pamoja na Ibraah ni jeshi la watu wawili ndani ya Konde. Sema kanyimbo fulani kanaimba taratibu. Mwingine sema congratulations. Wengi wametoa pongezi kutokana na ubunifu na ujuzi na uandishi wa hali ya juu kati ya Ibraah pamoja na Harmonize. Wewe unaipa max ngapi ngoma hii na imeweza kufanya makubwa kwa sababu tunaona ngoma nyingi zimeweza kutoka. Mfano nataka nitoe mfano mdogo tu, ngoma yake Diamond aliyoshirikishwa kule Marekani ndani ya wiki 2 bado haijafikisha viewers hata milioni 1. Ndio maana kisha una subscribe.